Ndio.
Tuambie changamoto iliyokuleta hapa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Idi Abbas Karega. Nashukuru kliniki hii ya Samia Teachers Mobile ambayo imetusaidia sisi walimu na kuweza kutusogezea huduma karibu. Changamoto niloleta mimi ilikuwa ni kuhusiana na madaraja. Nashukuru tatizo langu limetatuliwa mezani na ni kwa haraka. Kwa hiyo tunamshukuru Rais na vile tunawashukuru watu wa TAMISEMI. Yote kwa yote tunawashukuru Chama cha Walimu Tanzania kwa hali na mali na kwa kuunganisha nguvu hii ambayo wale watu tunajua kuwa na msereko ambao kuna watu walikuwa wamesahaulika ambao sasa wameweza kupata huduma hii hapa hapa. Kwa hili limetuwezesha na limetupa faraja sana. Ingawa tunaomba angalau zingeongezwa siku, tunajua watu bado ni wengi, lakini binafsi nashukuru huduma zinapata na nimefurahi huduma ambazo zinatolewa.
Mwalimu Idi, ni kwa muda gani labda ulikuwa hujapandishwa daraja?
Binafsi mimi nilikuwa nimekaa takriban miaka miwili, lakini nashukuru baada ya hapo nilikuwa na ule usumbufu na zile taarifa mbalimbali. Lakini sasa nashukuru baada ya kufika hapa nimeweza kurekebishiwa na mbali na darasa na madaraja, lakini hata zile areas, ingawa na changamoto nyingine za nauli ambazo tayari tumeshapata namna gani ya kuweza kupatiwa nauli zetu.
Mwalimu Idi, tunakushukuru sana.
Asante sana sana.